Ile uoga Matiang'i ameleta kwa hii serikali ya William Ruto. Ile uoga Matiang'i ameletea serikali ya William. Nawaambia Wakenya na muweze kuelewa hii maneno. Yaani Ruto is planning to visit Kisii. Anaenda kutest waters pale South Mugirango kwa Silvanus Osoro. Watu wa South Mugirango, William Ruto anakuja kwenyu. Na anakuja huko sababu anataka kutest waters kutoka ile time Matiang'i ameingia Kisii. Bado kuna UDA, bado Ruto anasikika. Hiyo ndio anataka kuja kutest. Lakini anakuja kwa Osoro, waanzie hiyo constituency peke yake. Ndio wakiona kama inawezekana bado Ruto atasikika Kisii, ndio waanze kuingia constituency zingine. Nataka niwaambie watu wetu, ni vizuri kukaribisha mgeni, haina shida. Akija mkisimama kumsikiza, mnajua ile mambo ile presidency watu wa Mount Kenya waliset. Kumsikiza ni 2,000. Akitaka mpigie claps, mshangilie ni 5,000. Akitaka wamama wapige alililililili 3,000. So jumla kila mtu alipwe karibu shilingi 3,000, 2,000, 5,000, 10,000. Hiyo ndio biashara imefika. Hakuna venye wengine wanalipwa pesa, nyinyi mkose kulipwa pesa. Pesa ya serikali ikija mpewe mapema, mkule. Lakini Matiang'i is the real deal. Hiyo ndio stress these guys wako nayo sahi as we are speaking. So Osoro akija kuwa mobilize, akikuja kwa ground kuwapatia pesa, mpatie budget chenye mwataka. Si mnajua venye tunafanya ile maneno, si nyinyi mnaelewa? Wakimaliza tutarudi huko tena. Kutoa hiyo uchafu yenye itakuwa imewekwa. Hivyo ndio kuko. So watu wa South Mugirango, hiyo pesa mpatiwe budget imetosha. Mkimaliza kula na mkisikiza hiyo story haiwapeleki vizuri, waambie waondoke, wajipange siku nyingine. Mnanielewa watu wetu? Na hivyo ndio kuko. Hiyo ndio presidency imesetiwa Kenya. So mtu akija msikize, lakini awapatie ile haki yenyu venye Mount Kenya walifanya. Najua hiyo South Mugirango kwanza kuna huyu jamaa mwingine itabidi niongelelee hiyo ujumbe pia ni muhimu sana. Manson Nyamweya. Manson Nyamweya. Manson, unajua wewe Maraga akiingia kucontest kiti ya urais, akijiintroduce kwa watu, wewe ndio ulikuwa unatembeza Maraga. Sasa Maraga biashara yake iliisha wakati Matiang'i aliingia in Kisii ama Gusiland. Manson, umekuwa State House this morning. Umeenda kule sababu ya payments. Hii project yenyu Maraga hakuna mahali inaenda. Wachana kuharibu time. Sijuangi hata huyu anawapatia pesa, anawapatia pesa ya nini? Kufanyia nini? Matiang'i ndiye amekubalika Kisii. Amekubalika Kenya. Hii biashara mnashinda mking'ang'ana hapa Manson. Hii vitu ndogo hapa usijipake matope yenye hakuna. Unataka kutumiwa na nani? Wachana hizi vitu peti peti, hautasaidika. Kama unataka Wakisii wakufanyie mchango, ndio usiende State House kwenda kudanganyana huko na mambo ya Maraga, sijui eti Maraga the suitable choice of the country, suitable choice of Gusii people, that is a lie. Hiyo avoid. Hiyo nimekuambia mapema, just avoid it. Leave it. We are not happy the way you are making State House deals in the name of Maraga. Maraga is going nowhere. Gusii people have decided. It's simple that way. So wachana hiyo biashara. Hata ninaona venye alikubaliwa pale kuingia Tanzania. Wakamwacha, they just left nini, just nini Mutunga. Si ilikuwa two former justice waingie. Chief Justice wa Kenya waingie kwa hiyo kesi. Lakini sasa wakaruhusu Maraga, wakakataa mambo ya Mutunga. Kwa nini? Hizo ni vitu zimepangwa kutoka hapa Kenya na TZ. Na we Mama Suluhu, unajua watu wananchi ndio wako powerful, not the leaders in power. Kumbuka hiyo. Sisi tukiona umekosea watu wetu, umewadhulumu, tutazunguka, tutaenda na wewe.
Kenya inanga mchezo. Hawa ni watu wako advanced. Hope mnanielewa.